Hapo Hussein Athman Katanga.
Mimi Hussein Othman Katanga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hussein Othman Katanga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu Kiongozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hussein Othman Katanga naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Mkuu Kiongozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, kinachoendelea sasa ni utiaji saini wa kiapo alichokula Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Rais tayari ameshatia saini yake na sasa Katibu Mkuu Kiongozi anatia saini yake, na baada ya hapo tutaendelea. Asante, tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Kama ambavyo tumeanza kwa kiapo hiki ulichomwapisha Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu Kiongozi anatakiwa kukamilisha viapo vyake vyote viwili kabla hajasimamia zoezi la kuwaapisha waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Kwa ruhusa yako, naomba nimkaribishe tena Katibu Mkuu Kiongozi kwa ajili ya kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, na vivyo hivyo niombe ruhusa yako kumkaribisha Kamishna wa Maadili, Jaji wa Mahakama ya Rufani mstaafu Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi kuongoza kiapo hicho. Karibu sana. Naomba maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili tumuongoze Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani, halikadhalika maafisa itifaki tumuongoze Katibu Mkuu Kiongozi kwenda kusimama sehemu ya kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Katibu Mkuu Kiongozi, karibu. Karibu usogee pale pale ulipokula kiapo. Asante.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo anamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Hussein Othman Katanga ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa, sitaomba, kutoa au kupokea zawadi ama faida, fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo inayokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata ama kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha migongano ya maslahi ya aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza, na ninaelewa kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti haya.
Asante. Sasa naomba utie saini kiapo chako na naomba maafisa kutoka Secretariat ya Maadili tuweze kumwongoza na kuchukua kiapo hicho kwa hatua nyingine. Asante, tumpigie makofi mengi sana. Amekamilisha kutia saini hati zake za kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa kiapo kwa Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, kinachofuata sasa ni kiapo kwa waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba niwataje waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri watakaokula kiapo leo, kwa kuwa jana Watanzania wengi walitaka kujua nani ataapishwa na nani hatoapishwa leo. Mheshimiwa Rais, leo utawaapisha waheshimiwa mawaziri wanane. Kwanza, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu utamwapisha kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Pili, utamwapisha Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Tatu, utamwapisha Mheshimiwa Seleman Said Jafo kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Nne, utamwapisha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu kuwa waziri wa Fedha na Mipango. Tano, utamwapisha Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo kuwa waziri wa Viwanda na Biashara. Sita, utamwapisha Mheshimiwa Geoffrey Idelphonse Mwambe kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uwekezaji. Saba, utamwapisha Mheshimiwa Balozi Liberata Lutageruka Mulamula kuwa waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na nane, utamwapisha Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Rais, pia utawaapisha waheshimiwa naibu mawaziri wanane. Utamwapisha Mheshimiwa William Tate Olenasha kuwa naibu waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji. Utamwapisha Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega kuwa naibu waziri wa Mifugo na Uvuvi. Utamwapisha Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kuwa naibu waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Utamwapisha Mheshimiwa Pauline Philip Gekul kuwa naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Utamwapisha Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamis kuwa naibu waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Utamwapisha Mheshimiwa Hamad Yusuf Masaun kuwa naibu waziri wa Fedha na Mipango. Utamwapisha Mheshimiwa Hamad Hassan Chande kuwa naibu waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Na utamwapisha Mheshimiwa Mbaruk Nasoro Mbaruk kuwa naibu waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwataja waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, naomba sasa niwakaribishe watakaosimamia zoezi hilo wakati ukiwaapisha waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri hao. Na kwa mara ya kwanza naomba nimkaribishe Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga pamoja na viongozi kutoka Secretariat, kutoka Cabinet Secretariat waweze kuongoza kiapo hicho. Karibu, tunaweza kuendelea.
Kiapo.
Mwalimu.
Mimi Ummy Ally Mwalimu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ummy Ally Mwalimu naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa.
Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi.
Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Katiba na Sheria, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Suleiman Saidi Jafo.
Mimi Suleiman Said Jafo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Suleiman Said Jafo naapa kwamba nitatumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya waziri wa nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitotoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Lameck Nchemba Madelu.
Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Fedha na Mipango, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kitila Alexander Mkumbo.
Mimi Kitila Alexander Mkumbo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kitila Alexander Mkumbo naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Viwanda na Biashara, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Geoffrey Ildephonse Mwambe.
Mimi Geoffrey Ildephonse Mwambe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Geoffrey Ildephonse Mwambe naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Nchi wa Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Liberata Rutageruka Mulamula.
Mimi Liberata Rutageruka Mulamula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Liberata Rutageruka Mulamula naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mohamed Omar Mchengerwa.
Mimi Mohamed Omar Mchengerwa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mohamed Omar Mchengerwa nathibitisha kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
William Tate Olenasha.
Mimi William Tate Olenasha naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi William Tate Olenasha naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Abdallah Hamis Ulega.
Mimi Abdallah Hamis Ulega naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Abdallah Hamis Ulega naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa mifugo na uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwita Mwikwabe Waitara.
Mimi Mwita Mwikwabe Waitara naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mwita Mwikwabe Waitara naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pauline Philipo Gekul.
Mimi Pauline Philipo Gekul naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Pauline Filipo Gekul naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwanaidi Ali Khamis.
Mimi Mwanaidi Ali Hamis naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mwanaidi Ali Hamis naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi zangu za naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hamad Yusuf Masauni.
Mimi Hamad Masauni Yusuf naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamad Masauni Yusuf naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Fedha na Mipango, na kwa wakati wowote nitamshauri kwa hekima, uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hamad Hassan Chande.
Mimi Hamad Hassan Chande naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamad Hassan Chande naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
Mbaruk Nasoro Mbaruk.
Mimi Mbaruk Nasoro Mbaruk naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mbaruk Nasoro Mbaruk naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, tumekamilisha kiapo kwa waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa Rais, naomba kufanya masahihisho ya utajo wangu wa kwanza kwa Mheshimiwa Godfrey Ildephonse Mwambe. Nilimtaja kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia uwekezaji. Usahihi ni kuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji, kama ambavyo yeye mwenyewe amekula kiapo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi. Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo hapa, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Profesa Adelardus Kilangi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, katika tukio hili naomba pia utambue uwepo wa Mheshimiwa Ndugu Rodrick Mpogolo, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara. Naomba utambue uwepo wa ndugu makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wa wizara zetu. Naomba utambue uwepo wa wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala, popote walipo msimame. Asanteni sana, wako pale. Naomba Mheshimiwa Rais utambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wakiwemo wabunge ambao ni wenyeviti wa kamati za bunge na makamu wenyeviti. Naomba utambue uwepo wa viongozi wa madhehebu yetu ya dini. Naomba pia utambue uwepo wa viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa Dr. Binilith Mahenge. Naomba pia utambue uwepo wa viongozi kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma wakiongozwa na Kamishna wa Maadili, Judge wa Mahakama ya Rufani mstaafu Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi. Mheshimiwa Rais, kama ilivyo utaratibu, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri uliowaapisha wanatakiwa kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa ruhusa yako, naomba nimkaribishe kwa mara nyingine Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi aongoze kiapo cha uadilifu kwa waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa Jaji, karibu. Asante sana. Naomba Mheshimiwa Rais, naomba radhi, katika utajo wangu sikuwa nimemtaja Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nisamehewe sana kwa hilo. Waheshimiwa mawaziri, naomba sasa msimame muweze kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Geoffrey Ildephonse Mwambe ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watumishi wengine katika kutunza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatoa chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi wa umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria inaelekeza hivyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora na usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima nafasi yangu ya uongozi ya umma ninapokuwa kazini.
nje ya mahala pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni sana, naombeni sasa mketi na mtie saini viapo vyenu. Wakati huo huo, naomba maafisa kutoka Secretariat ya maadili ya viongozi tuwaongoze na kukusanya viapo hivyo mara wakimaliza kutia saini. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu viongozi wote mliopo hapa, tunaelekea kukamilisha ratiba yetu ya uapisho kwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa Rais, kabla ya hotuba yako, naomba uridhie kwa dakika chache chache tupate salamu kutoka kwa viongozi wanne ambao wamejumuika nawe katika tukio hili. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, naomba katika nafasi ya kwanza nimkaribishe Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa salamu fupi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wote ambao umepata kiapo hivi leo, naibu mawaziri, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Rufani mstaafu ambaye ni katibu wa Secretariat ya Maadili, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri, viongozi wa dini, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa wasaa huu wa kuweza vile vile kuhudhuria shughuli ambayo tumeshuhudia kiapo cha mawaziri na naibu mawaziri. Vile vile napenda kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunikaribisha tena Ikulu ili niweze na mimi kutoa pongezi zangu. Ningependa tu kwa uchache kuwapa pongezi sana waheshimiwa mawaziri wote, naibu mawaziri, katibu mkuu kiongozi, na kwa niaba ya mahakama ningependa kuwatakia kila laheri katika shughuli zenu za kila siku, kwa sababu shughuli zenu zinagusa maisha yetu sisi wa Tanzania na mafanikio yenu ni mafanikio ya Watanzania kwa ujumla. Lakini kipekee ningependa kuwataja walioapa watatu ambao kidogo shughuli zao zinagusa mahakama moja kwa moja. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, yeye kwa muda mrefu amefanya kazi mahakamani, anafahamu maboresho yanayoendelea na shughuli nyingi za mahakama zinapitia utumishi vile vile na utawala bora. Kwa hiyo milango ya ushirikiano iko wazi kabisa. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amefika mahakamani kwa muda miaka 5 kama waziri wetu wa Katiba na Sheria. Alikuwa ameanza kujifunza na amefahamu mambo mengi mengi sana ya mahakama. Anafahamu mahakama inaenda wapi, imetoka wapi na miradi gani ambayo inaendelea. Na ninashukuru ameenda katika wizara ambayo ina mahusiano ya karibu sana na mahakama. Na kwa mahakama alipata muda wa kutembelea makao makuu mapya yanayojengwa ya mahakama hapa Dodoma.
Sasa kwa mahakama kuu kuhamia, mahakama ya Tanzania kuhamia Dodoma itategemea sana atakavyotuwezesha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Kabudi, karibu tena nyumbani. Wizara unaifahamu, maboresho ni yale yale yanaendelea. Mheshimiwa Katanga, ukimtaja Katanga mahakamani unataja maboresho. Yeye ndio kwa mara ya kwanza maboresho ambayo yalikuwa yakiendelea katika sekta ya umma. Sisi mahakama tulikuwa wazito kidogo kukubali mageuzi. Civil service mlifanya mageuzi makubwa kuanzia miaka 2000. Sisi kidogo tulikuwa wazito, na Mheshimiwa Katanga alivyokuja aliweza kutubadilisha wote, na kwa sasa kila mtu mahakamani anazungumzia maboresho, kwa sababu tulijifunza maboresho kutoka utumishi wa umma. Natumaini atakapoenda katika ngazi ambayo yupo sasa, maboresho yatakuwa ni makubwa zaidi, na hasa ukizingatia alikuwa balozi wetu Japan. Kwa hiyo mshindani wetu sasa anatakiwa awe ni Japan. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunikaribisha.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu fupi.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Juma Profesa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu zangu viongozi wote, bila kuwasahau makamanda wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama na walioapishwa leo wote, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wapongeze sana wenzetu ambao mmeapa mchana huu kwa viapo vizuri. Nianze kwa Katibu Mkuu Kiongozi, hongera sana. Kidogo ninachokifahamu kuhusu Katibu Mkuu Kiongozi ni mtumishi wa kupigiwa mfano, kwa vile yeye katika utumishi wa umma alianza mahali fulani chini kabisa, lakini amepanda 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 mpaka amefika mwisho kabisa. Kwa ni mfano mzuri sana wa watumishi wote serikalini kwamba popote pale ulipo na ngazi yoyote ile ulionayo, kwa juhudi, maarifa, nidhamu na kadhalika, unaweza pia ukafuata nyayo za Katibu Mkuu Kiongozi na kesho ukawa mbali sana katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Rais, sisi wabunge tunakushukuru sana kwa vile baraza zima hili wote uliowateua hawa na wale wengine ambao hawakuwapa hapa waliokuwepo wanatoka katika jumuiya yetu ya wabunge. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwetu, maana huwezi kuwa waziri lazima, au naibu waziri huwezi kuwa hivyo, lazima uwe mbunge kwanza. Kwa hiyo tunashukuru kwa mara nyingine kwa sababu hawa ni wenzetu. Sisi wote hawa tutafanya nao kazi kwa karibu sana katika kazi zao za wakati kwa wakati. Tunazo kamati ambazo zinafanya nao kazi wizara kwa wizara, na wakati huu wa bajeti tunahitajiana sana na tuko nao tayari katika kufanya kazi. Zingatieni kiapo chenu kwa katiba, utii kwa Mheshimiwa Rais na kuitumikia nchi yetu kwa uaminifu mkubwa bila kutoa siri. Lakini mwisho niseme tu kwamba ndugu zangu waheshimiwa, jana tulikuja hapa kwa swala la uapisho wa Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini ghafla Mheshimiwa Rais mama yetu akatoka kivingine. Mheshimiwa Rais, ulipoondoka hapa watu wamepita njia wanazozijua wenyewe, Sijui watu waliondokaje hapa. Kwa hiyo ninachoweza kuambieni ndugu zangu, kuwaibia siri ni kwamba mama hatabiriki. Hivi kwanza leo hatujui kama tutatoka salama. Kwa hiyo kwa kuwa hatabiriki, chapeni kazi, fuateni utaratibu, maagizo na kadhalika. Sawa ndugu zangu, mbarikiwe na Bwana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naona anakaribisha surprise nyingine. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika ameongea mazungumzo ambayo yamevutia kidogo juu ya Katibu Mkuu Kiongozi, na mimi ningekuomba kibali chako ikikupendeza tuvunje itifaki kidogo, nimkaribishe Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga asalimie japo kwa dakika 2-3. Karibu sana.
Sawa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wengine, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi, kwa fursa ya kuwepo hapa leo. Lakini pia napenda nikushukuru wewe kwa imani kubwa ulioonyesha kwa kuniteua kuwa katibu mkuu kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nikuthibitishie nitafanya kazi kwa maelekezo na maagizo yako na kwa mujibu wa kiapo changu. Lakini Mheshimiwa Rais, leo nilikuwa nirudi Japani kwa maelekezo ya Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Na tiketi ile ya Japani ikabidi niahirishe kwa sababu jana majira ya saa 6 hivi nikachukuliwa, naambiwa fuata huku, ongoza huku, nikafika airport, paki gari pale, chukua tiketi, mambo mengine utayajua huko huko Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, bahati nzuri nilipokuwa airport nikawa naangalia TV ndo nikayajua kabla sijafika Dodoma. Kwa hiyo nakushukuru sana, nawashukuru na wale walioniongoza nikawahi kufika kwenye shughuli hii. Lakini jambo muhimu, kazi ya katibu mkuu kiongozi ni kucoordinate, kwa sababu serikali kwa mujibu wa taratibu za uendeshaji wa serikali huwa inakatwa vipande vipande. Labda kwa lugha rahisi, maana yake ni wizara na taasisi zake. Kwa hiyo kazi ya Chief Secretary na kazi ya ofisi ya waziri mkuu ni kuicoordinate serikali isifanye kazi in silo, yani tofauti tofauti. Hizi wizara na taasisi zake zimewekwa ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa kazi na professionalism. Lakini inapofika sasa serikali ambayo inataka kufika kwenye dira ya 2025 ni lazima iwe serikali inayofanya kazi pamoja. Hivyo basi leo tuna wizara, zipo wizara kadhaa na ndani yake kuna taasisi kadhaa, lakini kazi ya cabinet na kazi ya MTC, kikao cha makatibu wakuu, ni kucoordinate serikali kutoka kwenye ngazi hizo kwenda kwenye barabara ya kufika kwenye 2025. Na maana yake sasa serikali inatakiwa iwe effective and efficient for delivery.
Kama tuna safari ya kwenda 2025 ni sawasawa tumeshakaa tayari kwenye barabara ambayo itabidi tusubiriane, lakini in effective and efficient way. Tusubiriane. Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Ujenzi zina mahusiano ya moja kwa moja. Akishamaliza kujenga uwanja wa Dodoma, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Mawasiliano sasa anaweza kaleta ndege kubwa zaidi. Ndio mahusiano yaliyopo kati ya wizara moja na wizara nyingine. Kwa hiyo kila unachofanya kwenye wizara nyingine maana yake ni output ama ni input. Ile output yako ni input kwenye wizara nyingine. Haitawezekana hospitali imemalizika leo basi vitanda vya hospitali vinawekwa baada ya miezi 8. Hapo maana yake serikali haifanyi kazi kwa coordination. Kwa hiyo nafikiri kazi yangu Mheshimiwa Rais ni kazi yenye changamoto, lakini coordinated government huwa ni government yenye ufanisi na inayotekeleza majukumu yake kwa wakati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, asante sana. Naomba tutashirikiana, nipo tayari saa zote, saa 24, siku zote 7 katika utekelezaji. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga. Na mimi ninavyomfahamu Mheshimiwa Balozi, leo ndio katoa hotuba ndefu. Yeye huwa ni mtendaji zaidi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu fupi.
Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ndugai, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu Tanzania, Mheshimiwa Hassan Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wenzangu na manaibu mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, naibu katibu mkuu Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wabunge, wanafamilia wa walioapishwa leo na wote ambao tuko hapa. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa na afya hatimaye kufikia leo hii. Natambua tuko kwenye kipindi cha maombolezo, lakini shughuli zinaenda huku tukimwombea dua aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema. Mheshimiwa Rais, nianze na mimi mwenyewe binafsi kukushukuru wewe maanake kufikia ile jana na mabadiliko yale ya ghafla nikajikuta na mimi niko salama. Kwa nikushukuru sana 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 kwa kuniamini kuendelea kuwepo kwenye serikali yako, na mimi ni kuahidi kwamba nitaendelea kufanya kazi kwa weledi, uaminifu, uadilifu na kufanya kazi kwa bidii ili pia serikali hii yako chini ya Chama cha Mapinduzi iweze kufikia malengo yaliyokusudiwa, na kwamba lolote ambalo lipo mimi niko tayari kupata maelekezo yako na nitatekeleza kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais, leo tuko hapa kukiwa kunaapisha mawaziri wenzangu.
Pia katibu mkuu kiongozi. Nikianza na katibu mkuu kiongozi, nimpongeze sana katibu mkuu kiongozi kwa kupewa heshima ya kuwa kiongozi au katibu mkuu kiongozi. Mimi sina mashaka na wewe, nimefanya kazi na wewe, umekuwa katibu mkuu wangu nikiwa TAMISEMI. Ulifanya kazi kwa mafanikio makubwa sana sana. Na utendaji wako kila mahali ulipopita umetoka mahali hapo kwa mafanikio makubwa. Kwa tunakuombea sana pia kwenye nafasi hii, na naamini kwa jitihada zako zile zile, uaminifu wako ule ule, utendaji wenye kupenda mabadiliko ule ule kwenye serikali hii pia tuna matumaini makubwa nawe. Hongera sana. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza waheshimiwa mawaziri wenzangu ambao pia mmepata heshima na ridhaa, mmeaminika kuendelea kushika madaraka kwenye nafasi, mabadiliko tu ya kutoka hatua moja kwenda nyingine au kutoka eneo moja kwenda jingine. Yote hii ni imani ambayo Mheshimiwa Rais anayo. Mheshimiwa Rais, mimi niko na hawa pamoja. Nikushukuru kwa kuwaamini hawa pamoja na mie kuendelea kudumu kwenye serikali yako. Sisi tuna imani kubwa nawe, na kwa kweli tutafanya kazi kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Mheshimiwa Rais, wakati wote katika hotuba zako umekuwa ukisisitiza na kuhakikishia Watanzania kwamba hakuna kitakachoharibika na sasa ni kazi, na ukatutaka sisi wasimamizi wa sera, lakini pia watendaji ndani ya serikali kuchapa kazi. Katibu mkuu kiongozi alipotoka hapa amesisitiza kwamba ili tupate mafanikio ambayo ndio ndoto yako na ndio malengo yako, lazima tufanye kazi. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya mawaziri wenzangu, lakini na watumishi wote wa umma ambao sisi ndio tunasimamiana huku chini, kwamba malengo yote yako katika serikali yako yanayoongozwa na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, malengo yetu ni kufikisha kwa 90% mpaka 100. Mafanikio haya ambayo tutayafikisha kwa asilimia zote hizo ni kuendelea kuhakikishia kwamba tutachapa kazi na tutawatumikia Watanzania. Na nataka niwaondolee mashaka Watanzania kwamba serikali ipo, tumeanza kazi chini ya rais wetu Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba kila sekta ambayo inaguswa na wizara hizi, ambayo ndio inawagusa wananchi kwenye maisha yao ya kila siku, tutawahudumia na tutawatumikia ili yale malengo yaliyowekwa, matumaini mlionayo wa Tanzania yaweze kufikiwa. Mheshimiwa Rais, sio muda mzuri sana kuzungumza mengi, lakini tukuhakikishie tu kwamba sisi tuko tayari kupokea maelekezo, lakini pia na kuendelea kutumikia Watanzania kama ambavyo umeelekeza na kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana tena, na bado tuendelee kukuhakikishia kwamba tuko pamoja na tutafanya kazi kwa weledi mkubwa, uaminifu na uadilifu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako na kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa salamu fupi.
Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, viongozi wote wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, mimi naomba niseme mambo mawili tu. Leo ndio siku yangu ya kwanza kamili ofisini. Jana nilikaa mpaka saa 12 na hasa nikitafakari agizo lako kwamba sasa huyu mchawi ambaye amekuwa anashindwa kutatua masuala ya mahusiano ya kifedha katika pande zetu mbili za Muungano, sasa nimepewa huyo mtoto nifanye hiyo kazi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Sasa nimepata mrithi. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba Madelu, hii ndiyo iwe kazi yako ya kwanza. Saidiane na Mheshimiwa Naibu Waziri na timu nzima, lakini pia sasa Mheshimiwa Jafo, iwe kazi ya kwanza ya kuhakikisha kwamba tunatatua hilo tatizo haraka iwezekanavyo. Sisi ni nchi moja, hakuna sababu kwa nini tusijenge serikali yenye nguvu kwa kujali maslahi ya pande zote mbili za Muungano. Kwa hili ni agizo na mimi nitalisimamia kwa karibu. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, jana ulikemea kwa nguvu utaratibu wa mawaziri na naibu mawaziri kuvutana vutana. Natumaini walisikia, na hili tutalifuatilia. Kwa nyinyi waheshimiwa mawaziri mlioapishwa leo na naibu mawaziri, wapeni kazi. Tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kuvutana. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nilisogeze kidogo, na hili ni kwa Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, kuna mivutano kati ya makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, kama hivyo hivyo ambavyo Mheshimiwa Rais alilisema jana. Keti tu, wapo baadhi ya makatibu wakuu ambao naibu makatibu wakuu akifanya vizuri basi inakuwa shida, na hasa pale wanapojaribu kuweka sauti zao kwamba kwa upande wa fedha taratibu za fedha zifuatwe, inakuwa ni nongwa. Kwa hiyo utakapokaa na makatibu wakuu waambie tunafuatilia na hili tutachukua hatua. Ni muhimu sana kufanya kazi kama timu moja. Mheshimiwa Rais, napenda tena nisisitize, serikali yako wananchi wamepata mategemeo makubwa sana. Umeikamata nchi vizuri sana kwa kipindi kifupi, lakini maana yake wizara zote ni lazima zisimamie mapato. Dr. Mwigulu upande ule wa kodi, lakini pia mapato kutoka kwenye taasisi zetu, mashirika, bado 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 sana. Tunataka kuona mapato yakiongezeka. Na zamu hii, Mheshimiwa Rais, sijaomba ridhaa kwako, lakini ningependa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kabla ya mwisho wa mwaka huu tuwe tumefikia walau wastani wa shilingi trilioni 2 kwa mwezi.
Inawezekana, inawezekana, mkajipange vizuri. Na kwa upande wa TAMISEMI vivyo hivyo. Mheshimiwa Ummy, huko kuna kazi kubwa. Kuna kazi ya mapato, lakini kuna kazi ya kudhibiti matumizi. Haya mkayasimamie wizara zote. Mkusanye maduhuli vizuri, lakini msimamie matumizi katika wizara zenu bila kupepesa macho. Tutakapoyaona yana shida, basi mjue nitarudi kwa mama nimwambie mama, huyu nafikiri hatoshi kukimbia na sisi. Baada ya salamu hizo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo, sasa Watanzania wanasubiri kukusikiliza wewe, na kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe uzungumze na Watanzania.
Naomba tukae. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Balozi Hussein Athmani Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, na naomba radhi, jana alisema Hussein Yahya, na hii inathibitisha kwamba nilichagua mtu kwa jina na sifa, sikuwa namjua. Nilipoulizwa, huyu unamfahamu? Baba mmoja hivi nilimuona mara moja, mwingi mwingi hivi, anafanana na kijazi kijazi hivi, lakini ni sifa ndizo zilizonivuta kuliko kumjua mwenyewe. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Profesa Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali, viongozi wa dini mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, leo naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndo salamu yenyewe hiyo, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi leo sina makubwa, nianze na kushukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimewasahau makatibu wakuu. Makatibu wakuu mpo? Hello? Sio leo. Mmekuwa wanyonge, sauti hazitoki, sio leo. Lakini inakuja. Nimshukuru Mungu kwa kutujalia kuweko tena hapa leo kwa kula kiapo wale ambao wameteuliwa upya, wapya na wale wa zamani. Lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Spika kwa kunitimizia hii safu. Nilikupa kazi ya kuapisha asubuhi leo. Nakushukuru sana. Ndugu zangu mawaziri kwa ujumla, nichukue fursa hii kuwapongeza tena. Niwapongeze tena kwamba tumerudi wote na mabadiliko kidogo katika kuliendesha jahazi letu. Jahazi hili, upepo uwe mwingi, upepo uwe mdogo, jahazi hili linatakiwa likate mawimbi, safari ifike. Kwa hiyo uweledi wa kukata mawimbi na safari ikifika iko kwenu. Lakini nimpongeze pia Katibu Mkuu Kiongozi kwa Kuaminika kuwa katika nafasi hiyo, na hukuwa na sababu ya kutokuaminika kwa sababu ukiwa balozi unaiwakilisha nchi yetu nje, kwa hiyo uaminifu wako uko kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo hongera sana na karibu sana. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa nakusikiliza wakati unaongea, umeidentify tatizo ndilo coordination ndani ya serikali yetu hakuna, ni ndogo mno. Kila waziri anakamata instrument yake, hakuna ile mwingiliano, na hili nimeshalisema mara nyingi kwa mawaziri. Kwa hiyo ule ugonjwa uliouibua ndio wenyewe, na wewe ndio daktari wa yale maradhi. Nadhani utalisimamia vyema coordination iwepo ndani ya serikali. Kwa mawaziri mlio hapa leo, wengine ni kiapo cha pili, wengine ni cha kwanza. Kwa hiyo kwa wale wageni karibuni sana. Lakini kama nilivyosema jana, nimeona nifanye mabadiliko kidogo, na nimechukua wale mabingwa wa sekta nikaona niwasogeze kwenye sekta zao. Kwa mfano, Mheshimiwa Dr. Palamagamba, Profesa Dr. Palamagamba Kabudi, yeye ni bingwa wa katiba na sheria. Nikasema ngoja asimamie katiba na sheria. Mwigulu kwa sifa zake ni mtu ananukia mafedha mafedha hivi, kwa nikaona nimsogeze kwenye fedha. Lakini Kitila naye nikamtoa kwenye uwekezaji, nikasema Mwambe ametoka kwenye uwekezaji, utakwenda kwenye uwekezaji, Kitila nampa biashara, na matumaini yangu utasimamia vizuri. Nilipata headache kidogo mambo ya nje, tukachemsha kichwa na wenzangu nilioshauriana nao, tukamwona Balozi Liberata. Balozi Liberata amekulia ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje, kwa hiyo anajua kila kichochoro, kila deski analijua. Ni matumaini yangu kwamba pamoja na Balozi Mbaru ambaye na yeye ni mbobezi kwenye hilo eneo, mtakwenda kutunyoshea mahusiano na nchi za nje. Lakini kwenye utumishi nako nikaona kakangu Mkuchika kidogo hali sio nzuri nzuri, kwa nikasema nitamtumia mimi ndani, nitafute kijana mwenye nguvu nimpe. Kwa Mchengerwa nikampa utumishi. Lakini kuna wizara ambazo nazo zilikuwa, kwa mfano ujenzi, kwa na naibu waziri mmoja, kasema kwa kazi ya ujenzi iliyokuwepo na umakini wa Chamriho, ngasa ngoja nimwongezee mtu. Nikamwongezea Waitara, nikampeleka hapo. Gekul pamoja na kwamba anatoka kule, pengine mambo ya mifugo mifugo anayajua vizuri, kasema ngoja aende kwenye michezo, akashughulike pia kuwasaidia wanawake pia kwenye michezo. Maana wanawake kwenye michezo they are doing better, hawasifiwi. Lakini wenzetu wanaume akishinda tu hata hajafika nusu fainali, kati ya goli tu huku viwanja vinagaiwa. Lakini wanawake wameleta makombe matatu nchini, hawajatajwa wala hawajaulizwa. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais alinipa mimi, sasa nakupa wewe. Nenda kasimamie kwa ujumla, lakini simamia na wale na wengine na wengine, nikaona tufanye. Lakini fakta ya pili ni kuangalia si uwiano, uwepo wa pande zote mbili za muungano. Na kwa maana hiyo katika teuzi nilizofanya nikaongeza wawili kutoka Zanzibar, Balozi Mbaru kwa awe mambo ya nje, lakini fedha nayo ni ya muungano. Kwa hiyo nikasema Waziri Mwigulu atasaidiana na Masauni, lakini ofisi ya makamu wa rais nayo Jafo atasaidiana na Chande. Na ni matumaini yangu hizo combinations zitakwenda vizuri, na naomba mkafanye kazi vizuri. Nataka niwakumbushe jambo moja. Serikali hii ni moja tu. Wote tunafanyia kazi serikali. Sekta yoyote ambayo upo unafanyia kazi serikali moja. Na kwa maana hiyo hamna haja kugombana, kuvutana, huyu kanichukulia instrument, huyu hili ni langu sio lako. Inapotokea hivyo kuna mkanganyiko, na baada ya mabadiliko haya kaeni na muone njia nzuri ambayo mtaweza kucoordinate na muweze kwenda vizuri. Serikali hii ni moja.
Kwa hiyo naomba fanyeni kazi kwa lengo moja, kwamba tunawatumikia Watanzania. Sisi ni watumishi wa Watanzania. Na nitakuwa na kipimo cha mabega. Nikiona mtu mabega yanazidi kupanda juu, najua huyo sio mtumishi. Huyo ana enjoy juu ya kiti chake. Na jambo ambalo silitarajii, natarajia mawaziri nisikie mko huko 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 kwa Watanzania, kila mmoja kwa sekta yake, baada ya bunge la katiba. Lakini kwa sasa mko kwenye bunge la katiba. Hivi na maradhi gani na katiba? Nadhani wamenipush push sana katiba katiba, lakini wasahau kidogo. Kwenye bunge la budget, tuko kwenye bunge la budget. Budget tunayotafuta ni ya serikali. Kwa mawaziri wote lazima mweko bungeni. Mmoja amekwama na hoja, mwingine anayejua anasimama kusaidia. Wote tunatafuta bajeti ya serikali. Bila bajeti ya serikali hatutakuwa na fedha za kuendesha serikali. Kwa hiyo mawaziri wote naomba mwajibike pale bungeni. Na sio si lake bwana, mwachie bwana atajijua mwenye. Serikali ni moja. La pili, nafahamu 2025 ipo karibu. Na kawaida yetu sijui kama Watanzania au kote ulimwenguni, inapoingia kipindi cha pili cha rais aliyepo, watu kidogo mnakuwa mna lile na hili kuelekea mbele. Nataka kuambia acheni. Twendeni tufanye kazi. Hili na lile tutajua mbele. Sawa ndugu zangu? Twendeni tufanye kazi. Lakini nalotaka kuambia jengine ni kwamba rekodi yako inakufata katika maisha yako. Kuna wengine wamekosa hizi nafasi kwa rekodi zao tu. Kwa hiyo rekodi yako inakufata kwenye maisha yako. Na mimi nitakuwa na jicho kubwa sana, pamoja na kwamba yameregea lakini yanaona. Nitakuwa na jicho kubwa sana kuangalia rekodi zenu na safari ya mbele yetu. Lakini nataka kuambia kila yule mwenye nia ya 2025 aache mara moja. Jengine kwenye mapato na matumizi, waziri wa fedha umepewa kigezo hapa cha trilioni 2 kwa mwezi. Tunataka trilioni 2 kwa mwezi, muende mkatanue wigo wa kodi. Lakini pia mtengeneze walipa kodi wengi zaidi. Trendi mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara. Mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnao wakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu ufanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili. Mnapunguza walipa kodi. Naomba sana nendeni katengenezeni, mkatanue wigo wa walipa kodi. Yale mengine ambayo yanapunguzia watu ari ya kulipa kodi, naomba ukayasimamie. Baada ya kusema hayo, niwatakie Pasaka njema. Tunamaliza Pasaka lini? Jumatatu, si ndio? Easter Monday, si ndio? Pengine Jumanne tutakuja kuapishana hapa na wengine. Niwatakie kila laheri na Pasaka njema. Asanteni sana.
Tumpigie.